Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Leo mambo ni moto, leo mambo ni bulbul, leo mambo ni ya moto kweli kweli jamani. Na hii hapa hivi ni kutokana na taarifa hii nzito kutoka kwenye familia ya Mama Dangote kwamba Diamond Platnumz bwana akapata mchumba, na huyu mchumba bwana, familia kama familia imeweza kumuomba Diamond chonde chonde aweze kumuoa, kwa sababu huyu mwanamke inavyoonekana ni kwamba wote nyumbani wamemkubali. Ni mwanamke mwenye heshima, mwanamke mzuri, mwanamke kanyoka, mpaka Uncle Shamte anashindwa kuelewa kwamba huyu mwanamke wa Diamond Platnumz atakuwa ni wa nchi gani. Unaona, sasa watu wakasema kwamba inawezekana si Zuchu, kwa sababu kwa mambo ambayo wanaongea kama familia, Zuchu unaona wanamkataa kwa sababu Uncle Shamte anasema huyu mwanamke sijui ni wa nchi gani, ni wa nchi gani jinsi ambavyo amenyoka. Maana yake si Zuchu, kwa sababu Zuchu wanamfahamu ni Wazanzibari na Uncle Shamte anafahamu Zuchu ni Mzanzibari. Sasa kwa nini aseme ni wa nchi gani? Juma Lokole pia akaja akasema itakuwaje sasa kwa yule mwingine na kujishebedua kwake. Unaona watu wakasema inawezekana si Zuchu bwana. So na Juma Lokole anasema itakuwaje kwa yule mwingine na kujishebedua kwake. Unaona, lakini pia Mama Dangote akasema huyu sasa ndo mke halali, natakiwa mwanangu uweze kumwoa. Achana na wote. ROMYJONS pia yuko hapa naye ameweza kuandika bwana ujumbe kwenda kwa Diamond Platnumz kuhusiana na kupata mwanamke wake wa maisha, au sio? ROMYJONS ameweza kuposti hapa video ya Diamond Platnumz akiwa anaimba wimbo ambao ametoa yeye Mbosso pamoja na Ricardo Momo wa Ramadhan. Alafu akaja akaandika kwamba mara ya mwisho narudia bwana Nasibu, mara ya mwisho. Hii ni mara ya mwisho. Mara ya mwisho, nasema tena mara ya mwisho narudia bwana Nasibu. Anasema mfunge ndoa mwezi huu, maana baraka zake Allah ndo anazijua. Mfunge ndoa mwezi huu, maana baraka zake Allah ndio anazijua. Usimchezee mtoto wa watu tena. Usimchezee mtoto wa watu. Manake unaweza ukaona jamani, mambo ni pulpul, mambo ni ya moto. Diamond Platnumz inawezekana kweli akawa amepata mwenza. Huyu akaja akasema hamna kiki zingine zaidi ya ndoa ya bwana Nasibu. Mwingine akaja akasema kwamba alisema asipopelekwa kwa Diamond hawezi kuendelea na masomo, hata kwa interview pia, na mama yake mwenyewe alitamka. Sijui nani huyo. Huyo hapo mwingine akaja akasema kwamba asinichezee kwa kweli, anioe, bora umenisaidia bwana shemeji. Haya bwana, anajiita Lilian. Mwingine akaja akasema kwamba mara amefunga ndoa, mara afunge ndoa. Hii kiki hamjaiseti vizuri kabisa. Eti mara amefunga ndoa, mara hajafunga ndoa, hii kiki hamjaiseti vizuri. Huyu mwingine sasa kwamba huyu ndo Simba sasa. Mwingine sasa kwamba yani ni yeye. Eti yani kwamba eti kwamba yani ni yeye. Eti afunge ndoa leo, unamshauri afunge ndoa kweli? Unaona, huyu mwingine akaja akasema kwamba okay, kumbe matangazo ovyo ovyo. Kwa sababu kwamba mwambie mdogo wako ese amalize kila kitu, hatutaki tena mambo ya kuchezea watoto wa watu. Kwa sababu kwamba mbona kama hamueleweki? Kwa sababu kwamba jamani, wewe Diamond anajisikiaje kuchezea watoto wa watu, watoto wa wenzie? Ila sio mbaya, na wewe na yeye sana mtoto wa kike atachezewa pia. Kwa sababu kwamba kweli kabisa, ikiwezekana mfundishe dini vizuri, ajue madhara ya uzinifu. So anamwomba ROMYJONS aweze kumfundisha dini Diamond Platnumz, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba hajui dini, au sio? Eti aweze kujua madhara ya uzinifu. Huyu hapa akaja akasema jamani, jamani, alafu akaweka emoji za kulia. Kwa sasa kwamba nyie tembeleeni kituoni kwetu kwa wanaohitaji msaada wa kazi za ndani. Okay. Kwa sasa kwamba anachokupendea wewe huo upepesi.
macho, waga ni kuongea tu. Romy Jons, au sio? Kwa sababu kwamba kweli aoe bwana, maana akiwa na mkeo ataheshimika sana. Mwingine akaja akasema kwamba Romy Jons mwambie kaka yako Diamond Platnumz afanye mambo. Mwingine sasa kwamba mwambie hajui kuimba, alafu Uislamu hautaki masiara, hizo sauti zina wenyewe, labda angempa Lavalava, hajui njia yeye anaimba. Mangangala ngenge yake. Okay, kwamba hajui njia za kuimba kaswida, au sio? Yeye anaimba mangangala ngenge yake. Haya bwana. Sasa kwamba hii familia haishi matukio kama ya King Mswati. Sasa kwamba hongera Mwarabu wa Dubai, huo mzuzu umekunogea sana ise. Kwa sababu kwamba msituchanganye bwana, tumewachoka na makiki yenu. Kwa sababu kwamba kiki za ufara sana hizi. Mshawahi ona wasanii wanajiamini kama kina Davido, Jux, Sauti Sol. Mshaona wasanii wanaojiamini, labda alikuwa anamaanisha hivyo, kama kina Davido, kina Jux, Sauti Sol wana makiki ya kifala kama hayo. Nyie day in day out ni kiki tu. Anasema kwamba hivi lazima mtu akioa itangazwe. Si aoe tu. Kwa sababu kwamba tatizo mnapenda sana mambo ya kiki. Sasa mmeona jamaa sasa hivi amepoa baada ya mechi ya Simba na tuzo ya muziki ikafunikwa. Sasa hivi imekuja na kiki ya kuwa anaoa. Sijui katoa EP na EP yake pia imepoa kwa muda mchache sana. Hapa mwingine akaja akasema kwamba another chawa in town. Sasa kwamba kuwahi kumaliza katika tendo la ndoa kabla ya muda ndani ya dakika 5 ni aibu sana. Suluhu ni moja tu, vumbi la Kongo kutoka kwetu. Sasa kwamba au anasemaje huyo? Yani hapo kafunga kwamba yani hapo kafunga na yeye. Acheni nipite tu, ila Uislamu kazi nyie, kuswali kabisa swala ikakubariki. Kazi kubwa mno. Na ulokole nao pia ni kazi nyie, tena kazi nzito. Ndio maana hadi akina Muna kashindwa. Sasa sijui kaingia kwa Uislamu ndo dini yenye masharti. Sijui kama ataweza, ila ngoja atuone, maana hii dunia kwamba maana hii dunia fainali ni kwa Mungu tu. Muweza kwamba muweza kule, kwamba fainali ni kwa Mungu muweza kule, ndo tutajua hatujui, pamoja na dini zetu. Aise, Mungu atupe mwisho mwema. Tukumbuke kila siku sio siku za kufunga. Anasema kwamba tukiabudu na kufata yanayostahili kila siku, sio siku za mfungo. Okay. Leo comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.